Syake nundu niwe nzamba ya mushi ona kiveti chake kiyikala hapa musi, yeye anapiga kama ni kutusi ndiye namba moja, kama ni kupiga anapiga mpaka vijana wake ile mbaya mbovu. At the end of the day wote walikimbia, akabaki peke ya nani yake. Lakini nakuya jamaa yasiyokuwa naye yasiyokuya nyumba imejaa matumbo. Mwenye Yesu nataka nilikupia kwa nyumba akipika nini matumbo akiwa peke ya nani? Siana siaendie kibeti chaendie na hadi wewe ba. Kwa sababu gani? Alipigana vita vibaya.
Vizuri.
Hiyo sio vita vizuri. Alipigana vita vibaya.
Vibaya.
Na huwe ola muzi wanengiwe nengai. Omundu umesia Jehova utio wa muthemba hiyo. Niwe kalaa ciana ciaku. Ciana ciaku ici kana wi mutangie. Kibeti chaku giki kana wi mutangie. Musee waku no akumecio ukusi akasya ũguoki. Musee ucio akwa ni mutangie. Ũguoki kibeti kĩ chakwa igitangie. We no umĩguo ukusi na andu maku. Mwe Yesu ndayo. Na mara kumesio ukusi Yehova no akumesio ukusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We are talking about fighting a what? A good fight. Na ile kati where the other bandu atiye musingi, there is to go back to the foundation. To go back to the what? Ela tunaga mwako, patient tunaomboa hatu siogeje musingi. Tuko pamoja. Mwe Yesu natawe. Nuto na ile wati ya nianga. Nunu munutia na anga iye ayenda na tena. Sasa hivi unakuta kwamba umetoka kwa dini yako. Usiokaa back to the foundation. Uye Yehova ninyo mongwitikila. Ndiambia ndio umanga na no munthini kata.
Umana.
Ndiambia Yehova ndiye wa Kiislamu. Nenye ndise cha uchangwatie. Natange wa Yehova ndio kitaa. Lakini ndise cha ujekiata.
Changwati.
Chene. Ndiambia Yehova inaenda ambo ya na bigaga kanisani tena. Lakini no munthi ndise zele ya wone obwo ukele onoka kundwa nuelezia. Rawa Yesu.
Amen.
Umuthi no unene ta Paulo ugethi yote bokazia ino kithite kaumoseo. Katawe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoya na kwiye kibeti kimwe cha kwiwa musee wacho. Nilimuuliza vizuri. Na wengania uoki kweli moya. Katawe Yesu. Sababu nilikuwa najua ile kile mzee alikuwa anawasumbua. Amukulie uwe moya. Mundu ayatono kile bado unotuzia anaenda mahali mahindi imewekwa, anachota yote, anaenda anauza, analewa. Saa ingine angalienda auze shamba akiwa ameificha pesa apeleke kwenye haijulikani. Yaani mbembe asa kalandia family makonzolo. Mzee ukeli endi alika nzoni ya yoba nzo wake kiasa. Gani? Yesu ndio. Sasa tulipokuwa tunaendelea na maombi, sasa hakuwa amesema kwamba alikuwa amekuja tu maombi ngoma yake isimame. Lakini sasa mzee akaondoka kwa ile bahati. Yuko una mgoli ambia basa ile kote iko ya ndia nda kukenga. Mwe Yesu ndayo. Nondo nzo ije acha uni. Na mbembo na sio memo ndani baicha. Haidena. Guza mtu mwambie fight a good fight. Omundu no withote boke andu maku no matane nondo mbembo. Mwana bwe kendo kuja kujali kanesa. Darau Yesu. Hata saa ingine tuwe watu tuongee ukweli. Omundu no yote boke ya mundu to na sio mundu ni thiza nguku nundu ila ndia wayegia. Nendi ngaino mbetake ye moyo moito.
Oh God have mercy.
Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, naokoka leo kwa jina la Yesu na ninakushukuru maana utatumana kwa ajili yangu.
Bwana Yesu, naokoka kwa jina
Natangaza siku ya leo kwa jina la Yesu, Yehova atatumana kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa kazi yako. Jehova atatumana katika jina la Yesu. Anazi ndukete lo tethio muno kwa andu ulokutuma na no ningai
Nengai. Amen.
na indi we kwacho etelwe Yohana. Yohana ela wamanie kana ve sindu syaandikiwe na sino maitha na thayu wake akapata kitabu katika ulimwengu wa roho. Ndio inasema nikalia sana. Amen.
Amen.
Yesu anayo. Alipokuwa analia, Mungu akamwambia usilie. Amen. Na kuwa memba ukie kanisa no yea no kwa kwa ndo malo yea. Ukiwa hapa kuna watu Mungu atatembelea. Ukiwa hapa Mungu wengine watapigiwa simu. Wewe ba Yehova mbe yotuma utume wa message utatume wa sita wa sia chao sia confirmed. Pigia Yesu makofi mazuri. Kana ndo message kundo kweli. Na baibo itemba ngai. Amen. Baibo itemba chao. Na sasa ndio kwa no is no please call me. Lipa credit yako ikipitika hii wakati hautakopeshwa tena. Mwe Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ingine confirmed. Wewe andike ili kenjo kama nakala kabisa nonse nigegata. Si Yehova akulipie madeni. Na Yehova akulipie madeni kwa sababu serikali ya Kenya imeshindwa. Nasema Jehova akulipie madeni kwa sababu ulimwengu wa nchi ambao tumo unategemea ulimwengu wa mbinguni. Nasema ulimwengu wa mbinguni utafungua malango yake. Mtu akasema, mtu wa Mungu akasema, wakati kama huu unga utauzwa shekeli 2. Mfalme akasema hata milango ya mbinguni ikifunguliwa hii jambo haiwezekani. Mtu wa Mungu akamwambia, maana haukuamini, utaiona na macho yako na hautakula. Natangaza siku ya leo, kama vile mfalme aliona na akakufa, natangaza siku ya leo Jehova atakulipia madeni. Ukiona na macho yako, Jehova atatumana uletewe pesa. Jehova atakupatia kazi. Hizo application ulifanya na ni kama zilisahaulika, Jehova ataingililia, mbingu litaingililia. Jehova atatumana kwa ajili ya maisha yako, hata kana kwamba waliandika wewe hautakuja kupata kazi, hautakuja kuenda ng'ambo, hautakuja kuendesha gari. Nasema Jehova atatumana. Pigia Yesu makofi mazuri. Sio vile wao wanaongea, ni vile Jehova anasema. Nasema ni vile Jehova anasema katika jina la Yesu. Wao waliongea yao ikaisha, wakanyamaza. Jehova ataongea. Ukitoka katika ibada ya leo, Jehova akuunganishe na mtu ambaye ni mtu hitajika kwa maisha yako. Ukitoka kwa ibada ya leo, Jehova amekuponya. Ukitoka kwa maisha ya leo, jamii yako imepona. Ukitoka kwa ibada tu, Jehova akuunganisha na baraka yako katika jina la Yesu. Ongezea Yesu makofi mazuri. Bese Peter nungu kuya seli, lakini ndakuya seli. Uko hapa nikwambie, hautakufia kwenu. Hautakufia kwenu. Madhabahu ya kwenu yanakuita urudi nyumbani. Noka ukuya ndo iweka. Ndoka ukunya berani na mwene situ ya Yesu. Popote walipokufunga, Jehova atakufungua. Jehova atakufungua. Kuna neema ya Bwana itatembea kwa watoto wako, itatembea kwa jamii yako. Neema itashuka katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeshuka na majibu ya maombi ambayo nimeomba miaka mingi katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, jina la Yesu, nakushukuru sababu umeshuka majibu ya maombi ambao nimeomba miaka mingi, jina la Yesu, siku ya leo nakushukuru, maana
Siku ya leo ninakushukuru, maana watu niliotegemea wanisaidie, wengine walichoka, wengine waliona mtu ambaye hafai, lakini nakushukuru kwa sababu imeandikwa, mtu akifika mwisho wewe unaanzia pale. Ninakushukuru leo, maana utaingililia kwa swala yangu katika jina la Yesu, na watoto watasoma, jamii yangu itaendelea, na sitakufia kwa jangwa. Kwa jina la Yesu nitafikia hatima yangu mahali waliniweka, na ama hapo natoka hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba na kuamini.
Nakuamini.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Kala. In fighting a good fight. Ila tuanzia ukivea your lane.
Wimba wikia wiyo kila Ngai ukunengie.
Amen.
Mwia Yesu natayo. Embo kwatiye wia madhabauni ikala jauni.
Babaone.
Embo kwatiye mushi madhabauni ikala jauni.
Babaone.
Embo kwatiye wia kwisila mboyani ikala jauni.
Boyani.
Mboyani. Embo boiye kwisila mboyani ikala jauni.
Boyani.
Mboyani. Keep your lane. Mwia Yesu natayo.
Amen.
Nataka kwanza toa sadaka zetu kabla hatujaomba, tuingia katika hali ya kuomba kwa jina la Yesu. Kwa hivyo na tuombe. Mwia Yesu enda kumiza ndembo situ sietu keleke kwako na kuikanya mwana shetani ya Yesu hapo na mwokozi.
Amen.
Amen. Nataka tukachukue sadaka zetu na wale wengine ambao tumebeba fungu zetu za kumi. As we used to do, naweza kukujia bahasha yako. Mbona kule?